Halo, habari. Karibu tena tuendelee katika sehemu yetu ya inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Sauda mtoto yatima. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoanzia. Abu alifungua geti na kuzama ndani, lakini baada ya kuvuka tu lile geti alihisi kama shoti ya umeme mwilini. Lakini kijana wako kuwa yule alikuwa anajua anategemewa, alipiga moyo konde na kujikaza. Aliwasha bajaji yake na kuelekea barabarani. Lakini Abu aliona hali inazidi kuwa mbaya kiasi kwamba alikuwa anaona kizunguzungu kabisa. Abu alipaki bajaji pembeni pembeni kabisa ya barabara, akiamini ile hali inaweza ikapita. Lakini alizidiwa pale pale na vijana wenzake waendesha bajaji wenzake ndio waliomsaidia na kumfikisha hospitali. Kwanza mama yake mzazi alipigiwa simu na kupewa taarifa ile. Kiukweli Sesi na mama Abu walifika pale hospitali macho yakiwa yamewatoka, maana Abu ndo kilikuwa kitu chao ambacho bila wao, bila yeye Abu, wao walikuwa wanalala na njaa. Sasa walipofika pale hospitali, hali walioikuta nayo, waliomkuta nayo Abu ilikuwa haielezeki kabisa. Basi ilibidi wafanye mipango ya kumtafuta bosi wa Abu na vijana wenzake, na Abu ndo waliowasaidia. Basi bajaji nani walitoa maelezo kuhusu bosi wa Abu, vijana wenzake. Ni kweli taarifa zilimfikia Sauda, huku Abu akiwa sijui ni nani alikuwa amemwambia Sauda. Kwanza baada ya kufika pale hospitali, mama zake wadogo macho yaliwatoka wakiwa hawaamini kama kwa yote waliomfanyia Sauda kaaja kuwaona hospitali. Wao walijua tu amekuja kumuona Abu, lakini sio kwamba ndio bosi wa Abu. Na kingine ambacho walikuwa wanashangaa, mbona ni mzima wakati waliweka vitu mlangoni kwake? Basi mama Abu akauliza, he, Sauda, umejuaje na kwa nini umekuja? Akasema, samahani, mimi nimepewa taarifa kwamba Abu anaumwa na mimi ndio bosi wa Abu. Na asubuhi Abu kaja nyumbani, kaingia vizuri ndani, kanisalimia japo sikumuona kwa kuwa nilikuwa uani kule, ila nilivyomsikia alikuwa mzima kabisa. Sasa sielewi kimempata nini. Sauda alitoa maelezo. Wakashangaa, he, wewe ndio bosi wa Abu? Na Abu kaja nyumbani kwako asubuhi, kaingia ndani kabla wewe hujatoka. He, Sesi, tumekwisha mwanangu jamani. Mama Abu alianza kuwa kama karukwa na akili hivi. Muda huo Sauda alikuwa haelewi kitu. Haraka haraka mama Abu na Sesi walienda wodini, wakamchukua mgonjwa wao kwa nguvu nguvu, wakaingia naye kwenye bodaboda ili mradi wawahi kwa mtaalam, maana walichokifanya walikuwa wanakijua sa. Lakini sasa tayari walikuwa wameshachelewa. Kabla hata bodaboda hajawasha pikipiki, Abu alipoteza maisha pale pale. Basi aibu ya wawili wale walianza kumshushia lawama Sauda kwamba kahusika na kifo cha mtoto wao. Kiukweli ilikuwa patashika nguo kuchanika pale hospitali mpaka Sauda alipoondoka. Siku hiyo ilipita, siku iliyofuata ilikuwa siku ya msiba. Kiukweli pale msibani ilikuwa vurugu, yaani mama Abu alikuwa anamvuta Sauda mashati kama yeye ndio chanzo cha kumchukua mwanae msukule. Kila mtu alikuwa anamshangaa pale msibani. Ghafla ile tafrani ikiwa inaendelea, Bi Mwaija alifika, akaja pale pale msibani. Basi akasema, hapana, hata yani hamna hata aibu nyewe wapuuzi nyie. Yaani baada ya uchawi mlioufanya kumkosa huyu binti na kumdondokea mtoto wenu, saa hizi mnaanza kumshushia lawama yeye, au kwa sababu kawasaidia? Kosa lake kuwasaidieni nyie. Sauda, nilikukataza kwamba hawa sio wanadamu, ni wanyama hawa. Wewe ukadai pamoja na yote ni mama zako, utawasaidia kupitia Abu, lakini hawatajua. Haya, ona sasa, walitaka wakuue, bahati iliyoje kikampata mwanae. Jamani, wanamtaa waliohusika na kifo hiki ni hawa hapa. Nataka nimtaje hata mganga mliyeenda. Kiukweli Bi Mwaija alifunguka kila kitu. Yaani aibu aliyoipata Sesi na dada yake ilikuwa haina kipimo. Kikweli watu walikasirika mno. Yaani baada ya mazishi tu watu walisusia msiba. Pale msibani alibaki Sesi na dada yake.
Mama Abu pamoja na majirani baadhi tu, ilikuwa ni aibu ya mwaka kwao. Kiukweli watu waliwasema sana wamama hao kwa roho zao mbaya. Hata wao walijiona ni watu wajinga kupita kiasi. Basi Sauda alikoma kuwa na huruma hakika, yaani alikuwa hana hamu tena na mama zake hao, maana pamoja na wema ambao walikuwa wanazidi kuuonyesha, bado kumbe walikuwa wanamwazia mabaya. Basi maisha yaliendelea, msiba wa Abu uliisha. Sasa hapo ndo Sesi na dada yake walianza kuisoma namba sasa, maana Abu ambaye alikuwa wanamtegemea ndo alikuwa kashafariki. Kikweli walihaha mno, hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani hata kuwasaidia wanawake hao kutokana na roho zao mbaya. Kila kazi waliojaribu kufanya iliwagomea. Waliamua kwenda kumwangukia Sauda kuomba msaada, lakini aliwafukuza kama hawajui na aliwapa marufuku kabisa kukanyaga kwake. Baada ya miezi kama mitatu hivi, shida zilipozidi, waliamua kuhama Tabora mjini na kuhamia wilaya ya Sikonge ambako Mama Abu alikuwa anaishi mwanzo. Kipindi hicho Sesi alikuwa na kachanga, kwa hiyo mtafutaji mkubwa alikuwa ni Mama Abu. Wa mama huyo na utu uzima wake alijikuta kaanza kudanga. Kifupi, kisichoriziki jamani hakiliki. Nadhani mwanamama huyo alikuwa hajaandikiwa kudanga, maana baada tu ya kuanza kudanga ile kazi haikupita hata miezi 2 alipata kaswende ambayo hakujua hata nani alimwambukiza. Ilibidi yani libaki kidogo tu aende na maji, angekufa. Da, sasa ujue tamaa zingine mbaya sana. Yaani yote hayo umeniponza wewe. Pale kwa Sauda tulikuwa tunaishi vizuri tu, tunapata kila tunachokitaka. Wewe ukaleta tamaa zako, tukamtia ukichaa. Ulivyomjinga sasa, tukapata mali vizuri. Sijui kilikutuma nini, ukalitafuta lile limume lako likaja kutufilisi tu. Ona sasa maisha tunayoishi. Sesi alijikuta anabaki kumlaumu dada yake, lakini ndo hivyo tena, ishatokea. Basi mimi nasema tamaa kwenye maisha sio nzuri, na riziki ya mwenzako usiitolee macho, subiri yako. Na mwisho wa ubaya ni aibu, na siku zote kila unachokifanya utalipwa hapa hapa duniani. Basi pale Sikonge kiukweli hali ilikuwa mbaya kuliko kawaida, kiasi kwamba kulala njaa kwao ilikuwa ni kawaida kabisa. Siku zote wanakwambia beki mambo yakiwa magumu huwaga anarudisha mpira kwa kipa ili ajipange upya. Hicho ndicho kilichokuwa kimetokea sasa kwa kina Sesi. Waliamua kurudi kijijini kwao baada ya miaka kadhaa kupita. Kwa mara nyingine tena walirudi kijijini kwao Kapumba, ambapo ndo walikuwa wamezaliwa huko na kukulia huko. Pale kijijini kila mtu alikuwa anawashangaa, maana walikuwa wamechakaa kama hawajatoka mjini. Maisha mapya pale kijijini yalianza, huku sasa awamu hii nguvu zote walizielekeza kwenye kilimo. Yaani ilikuwa haina kutegemea tena kulima kama mwanzo. Mwaka mzima ulikuwa wawili wale na watoto wao sasa walikuwa tayari wamezoea maisha ya kijijini na walikuwa na kijiji haswa. Chakula chao kwao haikuwa tabu kwa sababu walikuwa wanalima wenyewe. Sesi kipindi hicho alikuwa anafanya vibiashara vidogo vidogo kwenye kasoko kapale kijijini ambapo palikuwa ni na kirabu. Basi siku hiyo pale kirabuni paliibuka ugomvi mkubwa sana. Baba yake mdogo na Sauda ambaye ni mdogo wake na marehemu Ndalimo, bwana huyo alikuwa anapigana na mlevi mwenzake pale kirabuni, huku wakionekana wote wamelewa na kitu walichoanzia hakieleweki ilikuwa ni kitu gani. Siku zote wanakwambia roporopo ya mlevi ndio ukweli wenyewe. Yaani ukiona mlevi kalewa halafu anaropoka, ujue anachokisema asilimia kubwa ni ukweli. Basi katika ugomvi ule, bwana yule ambaye alikuwa anagombana na mdogo wake marehemu Mr. Ndalimo alianza kuropoka baada ya kuwa anapigwa ngumi kali. Akasema, mpuuzi mkubwa wewe, kwanza mimi na masela wangu tunawadai pesa kibao. Mlitupatia kazi ya kumuua bwana Ndalimo na mkewe, mpaka leo hamjatulipa, ni zaidi ya miaka 9 imepita. Sasa nasemaje kuwa nani, tutawafungulia kesi sisi mpaka mtulipe. Wewe si unajifanya mjanja? Basi yule jamaa aliropoka maneno ambayo hata Sesi aliyasikia vizuri. Kwanza Sesi baada ya kusikia maneno yale Alihisi mwili wake unasisimka hivi, maana ni miaka kadhaa dada yake Bifonia alikuwa kafariki, alafu unakumbuka akakumbushwa machungu kama yale kweli. Yaani aliondoka na ghadhabu. Hey. Basi alifika nyumbani akiwa kapanic. Alimkuta Mama Abu akiwa anapiga soga na jirani yao pale kijijini. Ehe, Mama Lucy, mbona mapema leo? Haya vinyanya vyako leo umevimaliza mapema? Mama Abu alimuuliza Sesi ambaye mtoto wake alikuwa anaitwa Lucy. He, dada, we acha, niliyoyasikia huko makubwa. Kumbe wale wapuuzi walijifanya kuzitumbulia macho mali za dada yetu za mumewe, kumbe wao ndo waliomuua. Sesi, Sesi, watu wasije wakakusikia. We umeyasikia wapi hayo? Mama Abu macho akiwa amemtoka aliuliza. Dada, kirabuni huko nimesikia kwa masikio yangu. Basi Sesi, Sesi, matatizo mimi sitaki. Sitaki saa hizi jamani, usije ukadakwa kwa kuropoka ukashindwa hata ushahidi huna. Bora utulie hivyo hivyo. Akasema, ah, shoga, unafikiri Mama Lucy anachoongea ni siri au uongo? Kwani kuna siri tena unafikiri hapa kijijini? Kuna mtu asiyejua kama kina baba nani kina bwana Magodauni na ndugu zake walihusika na kifo cha ndugu yao? Kila mtu anajua. Sema ndio hivyo, mtu wa kufuatilia hayupo, ila angekuwepo muda huu wote wangekuwa wananyadebe wale. Basi yule mwanamama ambaye alikuwa anapiga soga na Mama Abu na yeye alidakia. Kwanza Sesi na dada yake walitazamana, he, huku wakiwa hawaamini. Yaani machungu ya kufiwa na dada yao Bifonia yalianza upya. Sesi pale pale alianza kuangua kilio bila kujielewa. Basi Mama Abu na jirani yao yule walianza kufanya kazi ya kumtuliza Sesi. Siku hiyo ilipita huku Sesi akiwa hakubali. Japo kuwa Sesi alikuwa hana ushahidi, alienda mpaka kwa mtendaji wa kata kupeleka zile shutuma. Mama Abu alimsihi Sesi atulizane, lakini hakusikia. Basi taarifa zilifika mpaka kata, na bahati mbaya baada ya viongozi wa kata walikuwa wanajuana na mtu yule bwana Magodauni. Basi mzee huyo alikuwa ni baba yake mkubwa na Sauda. Kwa taarifa hiyo zile zilimfikia yule mzee kwamba bwana, unasikia huko mambo kwamba Sesi ana mpango wa kwenda kukufungulia kesi kituo cha polisi mjini. Basi kiukweli Sesi hakumaliza hata siku mbili, yaani alipigwa ugonjwa wa kupooza kuanzia kiunoni kushuka chini. Kwa hiyo Sesi alikuwa akikaa amekaa, hawezi kunyanyuka mpaka abebwe. Basi dada yake akamwambia Sesi, unaona ubishi wako? Mimi nilikukataza maana nilikuwa nimepata tetesi kwamba huyo bwana Magodauni ni mchawi. Ona sasa mdogo wangu. Mama Abu alikuwa anamlaumu mno Sesi. Basi Sesi aliishia tu kulia. Hivi dada, hatuwezi kumpatia Sauda taarifa hizi, kuenda labda yeye akafanikiwa kuwakamata, si ana pesa? Sesi alitoa wazo. Sesi, achana na hayo mambo, we Sauda utampata vipi? Mtu mwenyewe hataki hata kutusikia. Akasema, lakini namba ya mama dada si wewe unayo? Tutawaomba afanye mpango atutafutie nani namba ya Sauda. Dada, kiukweli mi siwezi kulala huku nikiwa naona kabisa watu waliohusika na kifo cha dada Fonia wapo tu wanakula ugali tu jamani. Akasema, oh, sina uhakika kama itafanikiwa, labda tujaribu, ila nina uhakika huyo Sauda akija huku hatorudi, atarogwa kama wewe ulivyorogwa. Basi wawili wale walikubaliana watafute namba ya Sauda wampatie taarifa. Mama Abu aliwasiliana na rafiki yake aliyeko mjini kule. Kweli ndani ya siku mbili rafiki yake huyo alifanikiwa kumrushia Mama Abu namba za Sauda. Upande wa huku mjini sasa, Sauda mambo yalikuwa yamemnyokea, yaani mambo yalikuwa yanamwendea anavyotaka. Alikuwa kanunua gari jingine jipya tena la kifahari, huku akiwa kazidi kupanua miradi yake. Siku hiyo Sauda akiwa kamtembelea Bibi Mwaija ambaye alikuwa anamchukulia kama ndugu yake, maana Sauda alikuwa amemjengea bibi huyo nyumba nzuri ya kuishi. Kwa hiyo bibi huyo na Sauda ulikuwa huwaambii kitu, yaani bibi huyo ilikuwa heri umchezee yeye, sio kumchezea Sauda. Basi Sauda akiwa nyumbani kwa Bibi Mwaija sasa wanapiga stori, mara ghafla alipokea ujumbe kutoka kwenye namba mpya kwenye simu yake. Ikasema, mimi ni Mama Abu, nipo kijijini huku Kapumba. Taarifa tulizozipata, kumbe wazazi wako waliuawa na ndugu zako kina Magodauni, na hakuna mtu yeyote wa kuwachukulia sheria ingawa kijiji kizima wanajua. Sesi alijaribu kutaka kufungua kesi, lakini muda huu yuko kitandani hapa karogwa na hawezi hata kutembea, kapooza kabisa. Basi Sauda, kama unaweza kafungue kesi ya uchunguzi kituo cha polisi Sikonge mjini, ila usije huku maana hutorudi. Huyu bwana Magodauni ni mchawi kwelikweli. Basi huo ndo ulikuwa ujumbe ambao Sauda aliupokea kwanza kwenye simu yake. Basi Sauda alishtuka sana, yaani kwa mshtuko ule mpaka Bibi Mwaija alimuuliza nini shida. Ilibidi Sauda amsimulie bibi yule kila kitu. Basi Sauda, kwa namna walivyoandika nahisi ni ukweli. Wewe kitu cha kufanya nenda kijijini, ila usisahau ule mkufu niliokupatia, maana hakuna kitu utakachofanywa ukiwa na ule mkufu. Basi Bi Mwaija alimpatia ushauri ule Sauda. Kiukweli Sauda alijikuta machungu ya kufiwa yanakuja upya. Alikumbuka jinsi ndugu zake walivyomnyanyasa na kumpora mali za wazazi wake. Alikumbuka jinsi alivyoteseka baada ya wazazi wake kufariki. Hakika Sauda chozi lilimtoka. Ilikuwa mida ya saa 12 za jioni, lakini Sauda hakutaka kusubiri. Aliacha maagizo yote kwa mwanasheria wake Frenki, ambayo hata hivyo kipindi hicho alikuwa ameanza naye mahusiano ya kimapenzi. Mida ya saa 1 za jioni, Sauda akiwa na gari yake ya kifahari alianza safari ya kuelekea Sikonge. Sauda alikuwa anaendesha gari njiani kama anataka kupaa hivi. Yaani Sikonge mjini masaa 2 tu alikuwa ashafika. Baada ya hapo alianza kuelekea kijijini kwao. Sauda alifika kijijini kwao mida ya saa 4 za usiku. Basi pale kijijini palikuwa pametulia kwa muda huo, watu wengi pale kijijini walikuwa wamelala. Sauda alitafuta sehemu tulivu, aliegesha gari na kulala ndani ya gari. Ikiwa ni asubuhi kabisa, watu walikuwa wanashangaa kuliona gari la kifahari limepaki. Kila mtu alikuwa hajui ni mgeni gani kafika pale kijijini, maana Sauda alikuwa bado kalala ndani ya gari lake. Mida ya kama saa 2 asubuhi ndo Sauda alishtuka. Basi Sauda aliendesha gari mpaka kwa baba yake mkubwa Bwana Magodauni. Sauda pale kijijini alikuwa sio mgeni, alikuwa anajua chochoro zote. Kwanza pale nyumbani kwa Bwana Magodauni walishangaa kuona gari la kifahari linafika. Kila mtu hakuelewa ni mtu gani kafika mpaka pale Sauda aliposhuka ndani ya gari. Kiukweli Sauda alikuwa kapendeza mno. Basi Bwana Magodauni na ndugu zake walimchangamkia Sauda na kumkaribisha kwa ukarimu, lakini Sauda alionekana yuko serious. Akasema, ba mkubwa, mimi sijaja hapa kwako kwa wema. Naomba nijibu, ni kweli nyie mnahusika na kifo cha wazazi wangu? Sauda akiwa serious aliuliza, lakini baba yule alianza kufoka badala ya kujibu. Watoto wa siku hizi mnadharau sana nyinyi eh? Yaani mnadharau mpaka wazazi wenu. Unahisi hicho kigari chako ndo kitatubabaisha sisi? Mr. Magodaun alijibu kwa hasira. Lakini Sauda hakutaka kubishana sana, aliamua kuondoka. Ndani ya muda mchache tu pale kijijini, kila mtu alisikia ujio wa Sauda, tena akiwa tajiri. Basi kila mtu alikuwa anajisogeza kwa Sauda na kujikomba. Ilipofika mida ya jioni, Sauda alienda pale virabuni wanapouzia pombe za kienyeji. Yaani Sauda alijumua pombe za virabu vyote. Hakika siku hiyo watu walilewa jamani. Kila mtu alikuwa anajipendekeza kwa Sauda kwa kumpatia taarifa ambazo aliamini zitafanya Sauda atoe chochote kitu. Yaani watu walikuwa wanaropoka wazi wazi kwamba wazazi wa Sauda waliuawa na Mr. Magodauni pamoja na ndugu zake wengine. Basi Sauda aliwafuata mpaka wale waliosadikika kwamba walitumwa na kina Mr. Godown kufanya mauaji. Yaani upelelezi alikuwa anaufanya mwenyewe. Wakasema ni kweli, mimi na Kili tuliwaua na tuliambiwa tuwaue kwa kuwaziba pumzi zao ili kusiwepo na ushahidi wa kwamba wameuawa. Kibaya zaidi, Mr. Magodauni na ndugu zake walituahidi tutalipwa shilingi milioni 2, lakini tulipewa 500,000 tu. Basi kuna mbaba mlala hoi hivi, baada ya kuahidiwa pesa na Sauda alijikuta anaropoka bila hata kuwa na aibu, maana hata hivyo pombe zilikuwa zishamuendesha. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba Sauda anarekodi kila kitu wanachozungumziwa. Muda mwingine Sauda alikuwa anarekodi video kabisa, akiona mazingira yanabana anarekodi sauti. Basi siku iliyofuata Sauda alienda mpaka nyumbani kwa Bwana Magodauni. Sauda Alijua tu lazima kuna ushahidi ataukusanya. Sauda baada ya kufika, kwanza alianza kumpanikisha Bwana Magodauni kwa kumkashifu na kumtishia. Siku zote wachawi hawapendi dharau, unajua eh? Wanajikubali sana yani. Basi akasema haya haya, kwa mfano nikisema nimewaua utanifanya nini? Una ushahidi? Sauda, jichunge sana, nenda kamuuliza mama yako mdogo kilimpata kitu gani kule. Na yote ni kwa sababu ya kimbelembele chake. Bwana Magodauni sasa alijikuta sasa ananasa kwenye mtego wa Sauda na kuanza kuropoka. Basi Sauda alikuwa anarekodi sauti ya baba huyo. Baada ya hapo, Sauda alielekea kwenye gari lake, akapanda na kuanza safari kuelekea Sikonge mjini. Bwana Magodauni alikuwa hakubali kiukweli, lakini alijaribu kufanya mbinu zake zote kama alivyofanya kwa Sesi, lakini haikufanikiwa kabisa. Mpaka hapo Bwana Magodauni aliamini Sauda huenda na yeye ni mwanga tena kamzidi, maana kila alichokuwa anakifanya kinadunda, kinashindikana. Basi upande wa Sesi alifanikiwa kufika Sikonge mjini, alipeleka malalamiko yake kituoni na alitoa ushahidi wa kutosha. Basi askari nao walionyesha ushirikiano, hawakutaka kusubiri. Muda ule ule Defender iliwashwa na safari ya kuelekea huko kijijini ilianza, huku Sauda akiongoza msafara. Sauda ndio aliyepeleka habari hizo Sikonge. Hakika siku hiyo pale kijijini watu walizolewa kama mahindi. Yaani kila aliyerekodiwa na Sauda alikuwa anaonyesha kujua kitu, basi alibebwa. Mr. Magodauni naye na uchawi wake alibebwa na kutupwa ndani ya Defender kama furushi. Baba zake wadogo na Sauda mpaka wale shangazi zake nao walibebwa. Yaani Defender ilijaa. Pale kijijini kila mtu alikuwa haamini kama Sauda ndo kafanya kile kitu. Maana tayari hata vifo vya wazazi wa Sauda vilikuwa vimeshasahaulika na hakuna ambaye alikuwa anaamini kwa wahusika wanaweza kupatwa baada ya muda wote huo kupita, miaka kama 9. Basi baada ya Defender kuondoka, Sauda yeye alibaki pale kijijini. Yule mzee aliyenunuaga nyumba ya kina Sauda miaka kadhaa iliyopita na kufanya Sauda akose pa kuishi, alipigwa vitisho na Sauda, yani bila hata kulazimishwa. Ile nyumba alimrudishia Sauda tena kwa dokumenti zote, maana alikuwa kaambiwa akigoma tu na yeye ataunganishwa kwenye waliohusika na vifo vya wazazi wake. Umeona? Basi Mama Abu na Sesi walibaki wakijikomba kwa Sauda, wakiamini Sauda atawasaidia, huenda atawapa hata ile nyumba na kuwapa pesa au kuwabeba na kwenda nao mjini kabisa. Lakini walikuwa wanajisogeza sogeza sana kwa Sauda, na Sesi alikuwa amepona baada ya kwenda kwa mtaalam. Lakini awamu hii Sauda alikuwa hana shobo nao kabisa, alikuwa hataki hata kuwaona, na alikuwa anawapita kama hajawaona vile. Ile nyumba yao Sauda aliifunga. Baada ya hapo aliondoka pale kijijini bila kuwaachia mama zake wadogo hata senti. Alikuwa hana huruma nao tena kwa kile walichomfanyia, wala alikuwa hataki undugu nao. Basi pale kijijini kila mtu alikuwa anazungumza kuhusiana na lile sakata lililotokea na kujadili utajiri wa Sauda. Walevi walikuwa wanamuona Sauda kama rais wao kwa kile alichokifanya, kuwanunulia pombe virabu vyote na kuwafanya wanywe bure. Hey. Basi kesi ya Bwana Magodauni na wenzake iliendeshwa karibia miezi 2 kutokana na vipigo ambavyo walipewa. Hakika wao wenyewe walikiri kila kitu kuhusiana na vifo vya wazazi wake na Sauda. Mahakama iliwatia hatiani na kuwafunga vifungo vya maisha gerezani. Yaani kuanzia Mr. Magodauni, baba zake wadogo na Sauda hadi shangazi zake wote walipigwa vifungo vya aina moja. Wale waliotumwa kuua wao walifungwa miaka 30 kwa kushiriki kuua, tena kwa makusudi kabisa, kwa tamaa ya pesa. Hakika Sauda alifurahi, roho yake ilisuuzika mno. Alijiona kama vile katoa kitu kizito mno moyoni mwake. Aliamini hata wazazi wake watapumzika kwa amani. Sesi na Mama Abu walibaki wakiishi kijijini kwao maisha yao ya kawaida, huku wakiwa wanajutia tamaa zao ambazo walikuwa zimewafanya wakose matunda ya Sauda na kuishi maisha mazuri. Kiukweli walikuwa hawamlaumu Sauda hata kidogo. Hawamlaumu kwa kuwatenga, bali walikuwa wanajilaumu wao wenyewe kwa tamaa zao. Siku zote mwisho wa ubaya ni aibu na malipo ni hapa hapa duniani. Ni mimi msimulizi wako Ninakukaribisha tena katika simulizi nyingine mpya ambayo itaanza. Maana hii tumefika mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Yatima Binti Sauda. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kusikiliza video zetu na za simulizi, basi ninakukaribisha, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi tutakapoleta video mpya ambayo itakuwa na simulizi mpya inayoanza. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.